Nataka kuchukua ngao za hisani kila zinazokuja kwa miaka 10 mfululizo, kama ambavyo tutachukua ubingwa wa ligi kuu miaka 10 ijayo mfululizo, back to back 10 years. Hakuna kumwachia mtu. Kwa hiyo nataka na ngao za hisani tuziokote. Sasa hivi mwaka huu tumekubaliana ndani ya club kwa wachezaji, huu ni mwaka wa trophies. Hatuachii kikombe. Mwaka huu tumekubaliana kabisa. Huu ni mwaka wa trophies. Kila kikombe tutakachoshiriki tunataka kukichukua. Tunajua tutakuwa na changamoto kubwa sana ya ubingwa Afrika, na ndio maana klabu imeweka lengo, target yetu ni semifinals. Tukivuka hapo alhamdulillah. Lakini hivi vingine vya nyumbani hivi tumesema hivi ni kidile mwali kivika, unavichukua unaviokota unaviweka ndani.
Charity Shield ni kitu kikubwa sana kwa wale ambao wanafuatilia wenzetu Ulaya jinsi gani wanavyochukulia umuhimu wa mchezo kama huu ambao tunaenda kucheza siku ya tarehe 17. Kwa hiyo niseme tu kwamba baada ya kurejea ni kwamba timu ya Azam imeingia kambini kujiandaa na mchezo huu wa Simba. Ni mchezo ambao kwa upande wetu sisi kama Azam Football Club tutautumia zaidi na zaidi kwa maana ya kufanya marekebisho baada ya kucheza mchezo wa kimataifa kule Ethiopia.